Wakienda huku wako pamoja na Yesu. Si ndio? Si ndio ilivyokuwa? Si ndio? Na ndio maana Yesu akawaambia, kabla mjaanza kuhubiri Injili, mjikusanye sehemu moja, msifanye lolote mpaka mimi nije kwenu. Aliposema kwamba msifanye lolote mpaka Roho Mtakatifu aje, alikuwa anamaanisha nini unajua? Alikuwa anamaanisha msifanye lolote bila yeye. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alivyoshuka juu yao, maana yake ni Yesu mwenyewe ameshuka kwao, lakini kwa mfumo wa Roho wake Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Yesu atawasaidia kuhubiri Injili, Yesu atawasaidia kuponya wagonjwa, Yesu atawasaidia wakiwa wanyonge, anawatia moyo. Yesu anawasaidia wakiwa wamekata tamaa, anakuja kuwashauri. Ndio maana maandiko yamesema tumepewa mtoto wa kiume na uwezo wa kifalme uko mabegani mwake, naye ni Mungu mwenye nguvu, si ndio? Baba wa milele, si ndio? Alafu anasema mshauri wa ajabu, nyingine Mungu mwenye nguvu, si ndio? Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kila kitu kwako, ni zaidi ya kila kitu kwako. Na kuna wengine wanadhani kwamba unapozungumzia Roho Mtakatifu unazungumzia tu kunena kwa lugha. Hapana, Roho Mtakatifu ni zaidi ya kunena kwa lugha. Mwambie rafiki yako, Roho Mtakatifu ni zaidi ya kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni zaidi ya kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu ni zaidi ya kuponya, sio kukemea wagonjwa. Roho Mtakatifu ni zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ninapozungumzia Roho Mtakatifu, ninazungumzia ni rafiki wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni rafiki yako, rafiki wa kiungu. Hivi unajua hata habari ya kuvaa, kuna wakati Roho Mungu anakuambia leo unatakiwa uvae nguo gani? Unajua hilo? Okay, wangapi wanakumbuka wiki iliyopita? Wiki iliyopita nilikuwa na vijana wangu karibuni wote tulikuwa tumevaa nguo zinazofanana. Unakumbuka? Unakumbuka? Ni Roho Mtakatifu. Anakuambia leo uvae nguo hii. Na kwa nini uvae nguo hii? Ana maana kwa nini uvae nguo hii? Kwa sababu hata rangi za nguo zina maana katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati nakumbuka kuna mtu mmoja alinipa ushuhuda, mtumishi. Usiku bwana niliota. Niliota unahudumu, ni kama miaka 5 plus iliyopita. Niliota ulikuwa unahudumu. Alafu nguo ulizokuwa umevaa wakati unahudumu ndizo nguo nilizokuona umevaa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Maana katika ulimwengu wa roho ilikuwa lazima nivae zile nguo ili litimie Mungu alilosema naye yule. Kwa hiyo ili nivae zile nguo, Roho wa Mungu lazima azungumze na mimi kwamba Dani anatakiwa uvae nguo hizi leo. Unaweza ukashuka kama vitu vya kawaida kawaida, lakini vina maana katika ulimwengu wa roho. Yaani kila kitu. Na kuna wakati hata unaweza ukashangaa Roho wa Mungu anakuambia leo usile, leo funga. Au anakuambia tu mwanangu umekula sana nyama, punguza nyama. Anza kula mboga za majani. Anakuambia anza kufanya mazoezi. Unajua tunamchukulia Roho Mtakatifu yani kwamba ni vitu vidogo vidogo vya kawaida kawaida anakuwa anazungumza na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Na ndio maana hata kabla ya ibada, ibada si Jumapili, nakupa uwe na discipline. Mwambie Roho Mtakatifu, Jumapili ni vengo gani? Muulize. Ni vengo gani Jumapili? Ukishamuuliza ni vengo gani Jumapili, alafu nguo yako anza kuiandaa mapema. Ukishaiandaa ipige pasi mapema. Iombee, iweke kabatini. Alafu kesho asubuhi ivae. Wengine wanashangaa. Ninakupa kodi, sema kodi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna siku unaweza ukashangaa nguo mlizovaa wote mmevaa nguo zinazofanana na mchungaji. Yaani zinaendana endana. Ni kwa nini? Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nakumbuka kuna siku moja nilikuwa nimefunga wakati naenda ofisini. Sasa kuna sehemu fulani nakumbuka nilikuwa napenda sana, unajua ofisini nilikuwa naenda asubuhi asubuhi sana. Sasa kuna sehemu nilikuwa nachukua vitafunio, sema vitafunio. Sasa siku hiyo nilikuwa nimefast, nilikuwa nimefunga. Nilipofunga nikataka niende nikachukue vitafunio ili nije nivitumie jioni baada ya maombi ninywe chai. Roho Mtakatifu akaniambia, Dani, ile sehemu unayokwenda kuchukua vitafunio usiende kuchukua tena. Usisubutu, usiende tena. Na kuanzia hapo sikuenda tena hiyo sehemu.
Sasa unaweza ukadhani hii ni sauti yangu tu, mishikaki yake si sambusa zake ni nzuri, zinavutia. Lakini kumbe Roho Mungu kuna kitu alikuwa anakuepusha na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua kuna siri kubwa kwenye vyakula mnavyokula, na ndio maana hupaswi kula vyakula ovyo mtaani. Kuna vyakula vingine utakula mtaani vitapunguza nguvu za kiroho ndani yako. Unaelewa? Kuna vyakula vingine utakula, kasi ya kuomba, kasi ya kumtafuta Mungu inaondoka ndani yako. Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja? Na ndio maana kuna Roho Mtakatifu, kuna vitu anakufundisha. Unaweza ukadhani vitu vidogo vidogo. Yeye ni rafiki wa karibu, anatupenda, anatuwazia mema, yupo kwa ajili ya kutuonya, yupo kwa ajili ya kutufundisha, yupo kwa ajili ya kutuelekeza hata katika vitu vidogo vidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukaamka asubuhi, Roho Mtakatifu, nakusalimu. Good morning Holy Spirit. Nakusalimu Roho Mtakatifu. Kwani leo umewaza nini juu yangu Roho Mtakatifu? Ninakwenda ofisini sasa hivi. Unataka nini leo Roho Mtakatifu? Ukaa ukitembea, Roho Mtakatifu nakupenda. Unasemaje kwani? Kwani Mungu unasemaje? Sikiliza, unajua kwa kadiri kuna vitu ambavyo vya kimungu ukivijizoesha ndivyo utatengeneza wewe namna ya kumsikia Mungu vizuri. Unamsikiaje Mungu vizuri? Hauwezi kumsikia Mungu vizuri kabla huja practice kuongea na Mungu ili umsikie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unataka kumsikia Mungu anavyozungumza na wewe? Unataka kumsikia Mungu akizungumza na wewe? Unatamani kusikia Mungu akiongea na wewe? Anza kufanya practice. Kabla hujaja, Roho Mtakatifu ninakwenda kulala, unasemaje sasa? Kwani leo unatakaje? Umeamka usiku, Roho Mtakatifu nataka niombe. Nifungue maandiko gani niombe? Unatafuta, unaomba. Roho Mtakatifu sasa ninakwenda kulala. Hebu naomba usiku uzungumze na mimi. Natamani nisikie ukizungumza na mimi. Natamani nisikie ukiongea na mimi. Alafu nashangaa usiku unaota Mungu anazungumza na wewe, anakuambia vitu vizuri. Na saa nyingine ukiamka asubuhi ndoto uliyoota hauielewi, Roho Mtakatifu umenipa ndoto ambayo kwangu ni tango gumu sana, sielewi ina maana gani. Roho Mtakatifu naomba uzungumze na mimi tena. Unalala kitandani, Roho Mungu anakuotesha tena ndoto nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mimi natokea, naweza nikaa nimelala, Mungu amesema na mimi, nimelala. Nimeshtuka usingizini, labda nakwenda kunywa maji au naomba. Nikienda kulala, pale ndoto ilipoishia inaendelea tena. Unashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana leo nakufundisha habari za ushirika na Roho Mtakatifu. Ndio maana Mungu amesema haya, njoni tusemezane. Unajua Mungu anatamani urafiki na wewe kuliko unavyofikiria. Ni mawazo ya Mungu wewe na yeye Mungu muwe karibu, muwe hivi, muongee, mzungumze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hasa jinsi gani ya kufanya uweze kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu? Tunakwenda sasa katika somo direct. Sasa ili Roho Mtakatifu aweze kufanya kazi na wewe, ili aweze kuwa na ushirika mzuri na wewe, ili muweze kuwa na ushirikiano mzuri kati yako wewe na Roho Mtakatifu, cha kwanza lazima ujue umuhimu wa Roho Mtakatifu. Na sio tu kujua umuhimu wake, lazima uwe na shauku, uwe na kiu. Sawa? Hauwezi kuwa na ushirika na mtu ambaye haujamjua zaidi ndani zaidi. Marafiki ili waweze kuwa wanashirikiana kila kitu, lazima kila mmoja muamini mwenzake na lazima kila mmoja amjue mwenzake vizuri. Kwa hiyo ili uweze kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, jambo la kwanza lazima uwe na uelewa wa kutosha hasa huyu Roho Mtakatifu ni nani. Kitendo cha kutokujua Roho Mtakatifu ni nani, ana umuhimu gani kwangu, kwa nini nimuongelee Roho Mtakatifu tu, Roho Mtakatifu kwa nini? Usipojua, ushirika wako na yeye unapungua. Lakini kadri unavyojua umuhimu wake kwako, ndipo ushirika wako na yeye unavyoongezeka. Tuko pamoja? Kwani nakimbia au nakwenda taratibu tu? Ni taratibu, si ndio? Sawa? Kwa hiyo ni lazima ujue umuhimu wake na uwe na shauku naye. Tutakwenda kuona baadhi ya mistari. Lakini pia Ushirika wako na Roho wa Mungu ndio unaweza kusababisha hali ya ubinadamu uliyokuwa nayo ikutoke. Unajua kuna wakati tunakuwa na hali za kibinadamu. Wanakuambia kuna ile hali ya okay, labda nikupe tu mfano. Vijana mpo? Vijana mpo? Kuna wakati vijana waga wanajifariji, wanasema kwamba kijana ni maji ya moto. Wanajifariji sana. Yaani kijana anafanya dhambi kujua kwamba kijana ni maji ya moto, kwamba kijana bwana, dhambi ni nyingi, yeye kijana hawezi kuzishinda. Lakini maandiko yanasema nimwandikie vijana kwa kuwa vijana ndio wenye nguvu, na neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani mwao. Roho Mtakatifu kuna wakati alikuwa ananifundisha leo, nadhani kabla sijaja ibadani, alikuwa ananiambia, mwanangu, huo msemo umewadanganya vijana wengi sana. Na kinachotokea ni nini? Kijana akishindwa kuidhibiti dhambi wakati bado yupo kijana, hawezi kuidhibiti atakapokuwa mzee. Hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nimenielewa? Na kuna wengine wanajidanganya kwamba bwana, ili mimi nioe ngoja nivutevute kwanza nifike miaka fulani fulani hivi, huko kidogo kidogo tamaa zitakuwa zimepungua pungua sasa. Huko sasa naweza nikakaa vizuri kwenye ndoa. Nani amekudanganya? Maandiko yanasema mmeandikiwa vijana kwa kuwa mnayo nguvu ya kushinda dhambi, na nyie mna nguvu ya kumshinda mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipoweza kuishinda dhambi wakati wa ujana, huwezi kuishinda wakati wa uzee. Ndio unakuwa mzee afu anaitwa wale wazee wa ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ushirika na Roho Mtakatifu unakusaidia hali ya kibinadamu ikuondoke. Ushirika wako na yeye unakufanya tabia za kiungu zitengenezeke ndani yako. Nimesema leo nazungumza habari ya ushirika wako na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kadri unavyokuwa karibu na Roho Mtakatifu, kuna tabia za kiungu zinatengenezeka ndani yako. Na zile tabia za kibinadamu, zile tabia za kimwili mwili zile zinaondoka. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukashangaa, jamani, mimi kuna dhambi ninashindwa kuiacha, kuna dhambi inanishinda, kuna dhambi inanishinda. Lakini swala, je, umepata muda wa kutosha kukaa karibu na Mungu? Unajua kadri unavyozidi kukaa karibu na Roho Mtakatifu, unavyozidi kumpa Roho wa Mungu nafasi, muda wa kutosha, unapopata muda wa kumsogelea Mungu, ndipo Mungu naye anapata muda wa kuweza kuondoa zile takataka zote zinazokusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna takataka ambazo haziwezi kutoka kama wewe hauna muda na Mungu. Sikiliza, ninaweza nikakuwekea mkono hapa leo ukapata deliverance ukapona, lakini kama hauna muda na Mungu, kesho ukirudi tabia zimerudi tena. Unanielewa? Unanielewa? Na ndio unashangaa mtu anakwenda kanisani, mchungaji anamwekea mkono, anapona, anaondoka tena. Baada ya wiki moja amerudi pale pale, kaanguka tena. Na mwingine inawezekana umemwombea vizuri, lakini kesho ameanguka katika dhambi ile ile. Lakini jana nilimwombea na akawa delivered, akafunguliwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Issue ni kwamba amekosa ushirika. Yaani pale unapoombewa, kitu kinapofanyika, wakati huo ndio wa kukimbia kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, nimefungua sasa, sasa najifungamanisha na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishajifungamanisha naye, dhambi haitokuwa na nguvu kwako tena. Sio wewe, ila Mungu ndani yako atakusaidia kushinda. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja jamani? Haleluya. Na ndio maana shetani ana fight sana watu wanadamu wakose muda wa kukaa na Mungu, wakose muda wa kutosha wa kukaa na Mungu. Hiyo ndio ajenda shetani anapambana nayo sana katika kizazi hiki. Na kama unabisha, jiulize wewe kwa siku unapata muda gani wa kuongea na Mungu? Alafu jibu, usiniambie, jijibu wewe mwenyewe. Hiyo imeenda eh? Kama imeenda, nyoosha mkono wako juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lazima upate muda wa kutosha na Mungu. Itakusaidia. Unajua kuna vitu vingine katika maisha yako ili vifunguke, kuna malango mengine ili yafunguke, kuna hatua nyingine ili uweze kusogea mbele, lazima uwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Siwezi kukudanganya na siwezi kukutia moyo. Lazima uwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine utakemea, utakemea, utaomba, lakini kama bado haujajiattach na Roho Mtakatifu, haujawa na bond na Roho Mtakatifu, bado. Tuko pamoja?
Tuko pamoja? Si mnanielewa vizuri? Si ndio? Okay. Kitu kingine ni muhimu sana uwe mwombaji ili kudumisha ushirika wako na Mungu. Ili kudumisha ushirika wako na Roho Mtakatifu unatakiwa uwe mwombaji. Sema mwombaji. Sema mwombaji. Lazima uombe. Lazima, sema lazima niombe. Sema kwa nguvu, lazima niombe. Lazima niombe. Niombe kwa bidii. Ili uweze kuwa ushirika na Roho Mtakatifu, mwanangu, lazima uombe kwa bidii. Sawa? Sio unielewa? Ukiacha habari ya Jumapili, uwe una muda wako wa kutosha wewe kuzungumza na Mungu. Kwenye kuzungumza na Mungu ndipo utaweza kuisikia sauti ya Mungu na kuielewa. Kwenye kuzungumza na Mungu ndipo unapopata nguvu katika ulimwengu wa roho. Kwenye kuzungumza na Mungu ndipo Mungu anapoachilia nguvu za wewe kushinda. Kwenye kuzungumza na Mungu ndipo Mungu anapoachilia zana za kivita katika ulimwengu wa roho. Tuko pamoja? Sitaki kukimbia, nataka niende taratibu. Kwa hiyo nimekuambia lazima upate muda wa kutosha wa kuomba, lakini pia lazima upate muda wa kusoma neno la Mungu. Sema neno la Mungu. Wangapi wanasoma neno la Mungu? Hakikisha unasoma neno la Mungu. Lakini sio tu kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu unapolisoma ni lazima ulitafakari, ujue Mungu anasema nini katika ile neno. Sawa? Usisome neno la Mungu ukakimbia tu. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ikawa ukiwa tena utupu, Roho wa Mungu akawa hivi na hivi na hivi. Mungu akasema iwe nuru na iwe nuru, ikawa nuru. Siku ya kwanza, siku ya pili, Mungu akaumba, akasema nini? Yaani unakimbia hivi. Unaposoma neno la Mungu, inawezekana umechukua Biblia yako umesoma, unakuta kuna maandiko Roho Mtakatifu anakuambia tulia hapo. Tulia. Ukishatulia mwambie Roho Mtakatifu, kwani unazungumza nini na mimi kuhusu haya maandiko? Sawa? Nini kinatokea? Unapopata muda wa kutafakari neno la Mungu, kinachotokea, lile neno la Mungu linahama, yanakuwa sio maandiko tena, ila linakuwa halisi kwako. Neno la Mungu haliwezi kuwa halisi kwako kama haujapata muda wa kulitafakari. Unanielewa? Unanielewa vizuri? Naeleweka vizuri? Kabisa. Neno la Mungu haliwezi kuwa halisi. Okay, nakupa mfano. Sawa? Mungu amesema hivi, amenifanya kuwa mfalme na kuhani, nami namiliki na kutawala, si ndio? Katika Ufunuo 5 au katika Yoshua 1:3 anasema kila mahala utakapokanyaga na nyao za miguu yako nimekupa, si ndio? Maandiko si ndio yanavyosema? Sasa ili hayo maandiko yaweze kutimia kwangu, lazima nipate muda wa kutosha kwa kusoma maandiko, kurudia mara mbili mbili. Narudia, unarudia huko unatamka kwa nguvu. Mungu umesema kila mahala nitakapokanyaga na nyao za miguu yangu Mungu umenipa. Alafu unaanza kutafakari. Kwa nini Mungu alimwambia Yoshua maneno haya? Na kwa nini Mungu ananiambia haya maneno? Unatulia pale katika maandiko. Alafu unaanza sasa kumwona Roho Mtakatifu anaanza kukupeleka. Mwanangu, kwa nini ile andiko ni lako? Roho wa Mungu anaanza kukupeleka huko jinsi ilivyo. Kwa nini kuna sehemu zingine hauna nguvu ya kumiliki? Roho wa Mungu anaweza kufundisha mwanangu kupitia maandiko. Basi anza kuomba, anza kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta hayo maandiko sasa yanaanza kuwa halisi kwako. Na hapo ndipo utapokuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Umenielewa? Umenielewa? Sawa. Kwa hiyo usipite tu haraka haraka kwenye maandiko, pata muda wa kuyatafakari. Tunaenda katika point. Sema pointi nyingine. Kingine anasema, nisomee Efeso sura ya 5 mstari wa 18. Efeso 5:18. Neno la Mungu linasemaje? Efeso 5:18. Neno la Mungu linasemaje? Kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema tena msilewe kwa nini? Waliosikia waseme kwa nguvu. Tena msilewe bali mjazwe na Roho Mtakatifu, si ndio? Maandiko yanasema msilewe kwa mvinyo, lakini Biblia inasema bali mjazwe na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maandiko yanazungumza habari ya kujazwa, si ndio?
Kwa hiyo tunapozungumza Roho Mtakatifu, Biblia inataka wewe ujazwe na Roho Mtakatifu. Manake Roho Mtakatifu anatakiwa afurike ndani mwako. Na hayo ndio mapenzi ya Mungu. Tuko pamoja? Yaani Roho wa Mungu awe kwako kwa wingi, afurike kwa wingi. Ndio Biblia inavyosema. Tuko pamoja? Kwa hiyo neno linasema tujazwe na Roho Mtakatifu. Okay, pointi nyingine. Nisomee Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 2. Mwanzo 1:2. Anasemaje?
Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikitulia juu ya uso wa maji.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Roho wa Mungu katulia juu ya uso wa maji. Sasa Roho Mtakatifu, ili uweze kuwa na ushirika naye, Roho Mtakatifu huwa anapenda mazingira yenye utulivu. Sema mazingira yenye utulivu. Sema mazingira yenye utulivu. Ndio maana maandiko yanasema Roho wa Mungu ilitulia juu ya vilindi vya maji. Utulivu huu ni upi? Utulivu unaozungumzia leo ni utulivu katika moyo wako, kwamba moyo usiwe na vitu vingi. Sema usiwe na vitu vingi. Usiwe na vitu vingi. Ili Roho Mtakatifu, unajua Mungu ana tabia moja. Kwanza Mungu sio muongeaji sana. Mungu haongeongei sana. Mungu anapenda utulivu. Katika Biblia umeshawahi kuona sehemu Mungu ameongea ongea wewe? Umeona? Wamekasirika eti. Madana amekasirika. Mungu anapenda maeneo yenye utulivu. Sawa? Kwa hiyo ili uweze kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu kwenye moyo, kuna siku unapenda kusema sana ile neno, kwenye moyo wako kusiwe na makolokolo. Sema makolokolo. Kusiwe na nini? Makolokolo. Mwingine kwenye moyo ana uchungu, ana kutokusamehe, mwingine ana hasira, mwingine ana wivu, mwingine sijui ana husda, mwingine ana roho mbaya, akimwona mwenzake amefanikiwa ndo anaumia kabisa. Hauwezi kuwa na ushirika. Roho Mtakatifu anataka maeneo penye utulivu. Sema utulivu. Sema utulivu. Na kwenye utulivu ndio utamsikia. Kukiwa na makelele kwenye moyo wako huwezi kumsikia. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua pia kazi nyingine ya Roho Mtakatifu, Roho Mungu ameniambia nikwambie hichi. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu. Unajua Roho Mtakatifu anaweza akaja kwako akakupa wazo. Inaweza ikawa ni wazo la biashara. Roho Mungu anakuambia, mwanangu fanya hichi kitu. Sawa? Na akikupa wazo la Roho Mtakatifu, ile wazo ukilichukua, ukilienda kulifanyia kazi, ndipo unaenda katika utukufu mwingine. Sasa kuna wakati unaweza usisikie wazo Roho Mtakatifu analokuambia kwa sababu kuna makorokoro kwenye moyo wako. iPhone mbona nishangaa hivi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nini kinatokea? Ndipo unakuta kuna mtu anapata wazo. Unajua Mungu anaweza akawa na mawazo juu yako. Maandiko yanasema najua mawazo ninayowazia ni mawazo ya amani, si ndio? Lakini pia shetani naye ana mawazo ya kwake juu ya maisha yako. Kwa hiyo kusipokuwa na utulivu katika moyo wako, shetani atakupa mawazo ya kwake. Kwa hiyo kuna wazo linaweza likaja kwako likachemka, lakini sio wazo la Roho Mtakatifu. Ukaanza kulifanyia kazi. Kumbe ile wazo linakwenda kukuangusha mbele. Na wazo linaweza likawa zuri tu, linapendeza, linafurahisha, lakini sio la Mungu. Kwa nafikiri kila wazo linalofurahisha ni la Mungu? Waulize kina Adam na Eva. Maandiko yanasema kwamba lile tunda lilikuwa linapendeza kwa kuangalia. Linapendeza kabisa, wakala. Shughuli ikaanzia hapo. Kwa hiyo Roho wa Mungu ili aweze kuzungumza naye mwanangu, anataka kwenye moyo wako kuwe na utulivu. Mtu akikukwaza msamehe wakati huo huo. Sawa? Umeelewa? Mtu akikukwaza msamehe wakati, maandiko yanasema kwamba kabla jua halijazama wewe umemsamehe mwenzako. Msamehe wakati huo huo. Sio, unaelewa? Sawa? Eti mtumishi amenikwaza. Ameniambia sio mimi mjinga, sio mimi na nini. Kwani akikwambia wewe ni unabadilika? Kama kubadilika kwa nini unapata stress? Shida yako ni nini?
Bwana Yesu asifiwe. Yaani epuka kuweka vitu kuvirundika kwenye moyo. Usivirundike vitu kwenye moyo. Unajua moyo ni wa thamani. Maandiko yanasema linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, maana ndipo zinapotoka chemchemu za uzima wako. Na ndio maana kama Bwana Yesu, nakumbuka pale hekaluni alivyoingia pale Yerusalemu, akakuta kuna watu wanauza njiwa, sijui wanafanya vitu gani, akasema nyie, nyumba ya Mungu ni nyumba ya sala, sio pango la wezi. Akatupa matenga, akatoa huko. Yaani pale Yesu inawezekana angewazaba watu vibao basi tu. Alikasirika. Unajua Roho Mtakatifu ana wivu. Kwa hiyo unapokuwa umeweka makolokolo, Roho Mtakatifu anakasirika, hapendi. Umeelewa? Roho Mtakatifu hapendi, anataka Roho wa Mungu akiingia katika moyo wako, mamangu, aone moyo wako ni mweupe kabisa, huna shida yoyote. Na akiona moyo wako mweupe hauna vitu vingi, anaanza kuzungumza na wewe. Na Roho Mtakatifu kuna kitu ananikumbusha hapa. Kuna watu wengine, unajua, kuna watu wengine hata usiku ndoto hawaoti, hawaoni Mungu akisema nao. Punguza makolokolo kwenye moyo wako. Sio kwa Roho Mtakatifu aniambie kuhusu hichi kitu. Ukiona hauoti ni changamoto, maana ndoto ni njia ambayo Mungu anatumia kuongea na wanadamu. Sawa? Ukiona unapita mwezi, miezi miwili hauoti chochote, rudi mbele za Mungu. Wewe Mungu nisaidie. Tunaendelea. Tunaendelea. Leo ibada kisha nitawahi kuondoka hapa. Nisije nikaponda mawe. Kisha ibada inatokea huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wanapenda ushirika na Roho Mtakatifu? Tunaendelea. Mwambie jirani yako tunaendelea. Tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Wafalme wa Kwanza 19:12. Wafalme wa Kwanza 19:12.
Sema, na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto.
Moto.
Lakini Bwana hakuwemo katika moto ule.
Bwana hakuwemo katika moto ule.
Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu.
Baada ya moto sauti ndogo ya utulivu.
Ikawa Eliya aliposikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake.
Inatosha. Maandiko yanaelezea Mungu anapenda mazingira yenye utulivu. Sawa? Sawa. Inawezekana, unajua inawezekana unashindwa kujicontrol. Yaani wewe kukaa muda mchache bila kuongea, sio umbea, kumsengenya mtu, inawezekana ikawa ni kazi. Sikiliza, Roho wa Mungu, kuna vitu shetani hataki wewe uvipate. Sio kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine hata kukaa nyumbani anashindwa. Yaani kukaa nyumbani utulivu akiwa yeye peke yake hawezi. Sema hawezi. Lazima atafute shoga yake wapige story. Yaani lazima. Roho Mtakatifu anapenda utulivu. Mwambie jirani yako Roho Mtakatifu anapenda utulivu. Mwambie Roho Mungu anapenda utulivu. Haleluya. Mpigie Bwana Yesu makofi basi. Okay, kuna malango kama manne matatu ambayo mara nyingi shetani huwa anapenda kuyatumia sana ili kuweza kuharibu mazingira ya Roho Mtakatifu kuwa na ushirika na wewe. Kuna malango, kuna lango la kwanza ni lango la kusikia, kuna lango la kuona, kuna lango la kuongea na kwenye ufahamu. Yapo kama manne hivi. Sawa? Lango la kwanza ni macho. Kuna wakati vitu unavyoviangalia sio kile unachokiangalia ni cha kuangalia. Vingine ukiviangalia vinakwenda vinaharibu utu wako wa ndani na vinaharibu mazingira ya Roho Mtakatifu kushirikiana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakumbuka siku moja, nafikiri nishawahi kuwashuhudia, nilikuwa nasafiri. Kwenye hiyo gari walikuwa wameweka muziki ambao sikuielewa. Muziki sio ya Bongo Flava, sio vitu gani hivi. Nikaangalia, yani kuona kabisa ni kama vile kuna ulimwengu fulani inakuwa shift inapeleka katika ulimwengu mwingine. Nikasema no. Nikachukua headphone zangu nikaanza kuweka nyimbo za kuabudu. Nikaanza kurudi katika hali yangu ya kawaida. Unajua kuna miziki hii, kwa mfano miziki ya kibongo bongo, kama unapenda kuiangalia mwanangu, acha kuangalia. Mingine ina ma spirit, maroho. Once unapoangalia yale maroho yana transfer, yanahama kwenye macho yako. Yanaingia kwenye macho Alafu yanaharibu mazingira ya wewe kuongea na Roho Mtakatifu. Na ndio maana kuna nyimbo zingine ukiziangalia mara ya kwanza tu ukiziangalia, ukirudi nyumbani ule wimbo unaimba moyoni mwako. Unaimba, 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 sio msanii gani, sio unajua hii majina yao. Unaimba, unaimba, unashangaa umeingia bafuni ule wimbo unaimba, umetoka bafuni ule wimbo unaimba, umeenda kulala unaimba. Adui anatumia malango hayo kuharibu uhusiano wa watu na Mungu. Kwa hiyo si kila cha kuangalia ni cha kuangalia. Sawa? Kingine masikio, sema masikio. Masikio. Sio kila jambo la kusikia na kuliweka moyoni. Sawa? Mambo mengine yanakuja yaharibu utu wako wa ndani. Sawa? Sio, umeelewa? Ndio maandiko yanasema hivi katika Zaburi, nadhani Zaburi ya kwanza nasema ni heri yule mtu asiyependa kukaa katika baraza la watu wenye mizaha, si ndio? Lakini sheria ya Mungu ndio inayompendeza. Akazungumza mtu huyu, kuna vitu akazungumza ni kama atafananishwa na mti uliopanda kando ya maji, vitu kama hivyo. Ukiona watu wanakaa wana discuss, wanaongea upuuzi, vitu visivyokuwa na msingi, kimbia, usikae hapo. Sawa? Umenielewa? Umenielewa mwanangu? Ukiona watu wanakaa wana discuss, wanaweza wakawa wana discuss ujinga au wanaweza wakawa wamekaa wanaanza kumdiscuss kuhusu mtumishi wa Mungu, kimbia. Sawa? Iko hivi. Hata kama kuna mtumishi wa Mungu wewe unavyoona sio, usimdiscuss. Sawa? Sio mtumishi mimi tu, mtumishi yoyote unayemwona wa Mungu. Anajua yeye alivyoitwa na Mungu. Wewe achana naye. Usipoteze muda kuanza kumdiscuss, kule anakwenda sio kufanya nini? Hiyo ni ya kwake na Mungu, fanya mambo yako. Sawa? Sawa? Ni hatari kama yule mtu akiwa ameitwa kweli na Mungu. Maandiko yanasema do not touch my anointing, usiwaguse wapakwa mafuta wangu. Unaweza ukajiingiza mwanangu kwenye laana zingine ambazo hukupaswa kuingia. Unaelewa? Sio mimi tu, sijisemei mimi, nasemea mtumishi wote wa Mungu, usimdiscuss, usimzungumzie. Na ukiona watu wanakaa wanaanza kudiscuss vitu ambavyo vitakutoa katika uwepo wa Mungu, kimbia, ondoka. Linda lango lako la masikio. Kitakachoingia kwenye masikio kinakuja kinapenya hadi katika moyo wako na kinakwenda kuharibu mazingira ya wewe kuongea na Roho Mtakatifu. Na ndio maana sasa hivi Wakristo wengi wameshindwa kumsikia Roho Mtakatifu, na ndio maana wengi wanapenda prophecy. Ukisikia can I prophesy, ai, utawachanganya, utawavuruga. Ukisema tu can I prophesy, prophesy, yani mtu anakuwa na moto, ana moto. Sio kama mbaya, no, it's fine, ni nzuri. Lakini kwa nini watu sasa hivi wameshindwa kumsikia Roho Mtakatifu? Sasa yule mtumishi wa Mungu anayekutabiria ametumia energy kubwa sana ili aweze kuwa na aweze kusikia sikio la Mungu. Alafu unataka utafuniwe. Mtafute Mungu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mtumishi wa watu amefunga huku kavu siku tatu kavu, sio aweze kumsikia sauti ya Mungu. Na wewe unataka rahisi rahisi, nenda na wewe kamtafute Mungu. Usikie Mungu akizungumza. Maandiko yanasemaje katika Ezekiel 2? Anasema, mwanangu, simama kwa miguu yako nami nitasema na wewe. Sikiliza, ukisimama Mungu ataongea na wewe. Ukisimama kwa miguu yako Mungu atazungumza na wewe. Ukisema Mungu, wiki nafunga siku 7, nataka Mungu nikuone, nataka Mungu nikusikie. Sikiliza, Mungu atazungumza na wewe wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Musa alikuwa akiongea na Mungu wazi wazi. Na sasa hivi tunaye Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani Mungu azungumze naye juu ya maisha yako? Funga. Soma neno. Amka usiku wa manane, omba. Sikia, vya Mungu vina gharama. Vya Mungu sio, yani sio simple simple, vina gharama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Tafuta ushirika na Roho Mtakatifu usikie Mungu anazungumza nini juu ya kesho yako wewe. Mtafute Roho, tafuta ushirika na Mungu, ujue Mungu anataka kufundishe nini katika huduma uliyokuwa nayo. Ujue Mungu anataka kufundishe nini katika biashara unataka kwenda kuanza kuifanya. Ujue Mungu ana wazo gani. Tunaishi tunashindwa kujua mawazo ya Mungu juu ya maisha yetu, hatuyajui kwa sababu hatuna muda na Mungu. Hatuna muda na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naambia hivi wanangu, hapa mkikaa mwezi mmoja mkasema baba, mwezi mmoja tunafunga na kuomba na kuamka usiku na kusoma Biblia. Kila mtu nikimsomesha akishika hii mic atatoa utabiri kwa Namna ambayo wewe hautaweza kuelewa. Umenielewa? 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 Nitakaa hapo chini nitamwita mmoja mmoja, mwanangu hivyo nishika. Shika maiki. Atatabiri mpaka wewe utachanganyikiwa. Unajua Mungu hana upendeleo. Siko ninakwambia hichi kitu. Mungu hana upendeleo. Tafuta ushirika na Mungu. Kila kitu kitakaa safi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Mimi kuna kazi ambayo Mungu, kuna siku ya Mungu niongee na kitu gani, ni kesho Jumapili niseme kitu gani? Naweza nisisikie. Mimi kazi yangu tu ni kuomba. Inaweza ikafika siku ya kwanza Mungu nisisikie Mungu akisema na mimi. Siku ya pili nisisikie. Unaweza ukashangaa niko tu bafuni naoga, Mungu ananiambia mwanangu, nenda kazungumze na wanangu kuhusu hichi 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 hichi. Kwa hiyo kama mimi naweza kumsikia Roho Mtakatifu na wewe unaweza kumsikia Roho Mtakatifu. Mungu wetu ni huyo huyo mmoja. Kama mimi naweza nikaomba vitu vikafanyika vikaonekana, na wewe unaweza ukaomba na vitu vikatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kama naweza nikaweka mkono juu ya mgonjwa akapona, na wewe unaweza ukaweka mkono juu ya mgonjwa na akapona. Mungu anaweza akakutumia ukafanya ishara za ajabu na miujiza ya ajabu kuliko unavyofikiria. Ukisoma Yohana sura ile ya 12 anasema hivi, mkiamini vitu ninavyovifanya mtafanya zaidi ya nilivyovifanya. Maandiko ya kuzungumzia kwamba mtumishi wangu, maandiko yamesema yoyote anayeamini atafanya vitu vikubwa kuliko Kristo alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe wewe ni nani siku ya leo. Si umefurahi lakini au umenikasirikia? Umenikasirikia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Nataka usiwe wa kawaida. Usiwe mtu wa kawaida kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Yeye natamani wanangu humu ndani wawe waombaji, wawe watu ambao wana masikio ya kiroho, wawe wana macho ya kiroho. Yaani natamani kila mtu humu ndani awe ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani liwe kanisa lilojaa wachungaji, lilojaa mitume, lilojaa manabii, lilojaa wainjilisti, lilojaa waonaji, watu wanaoona vitu vya rohoni. Yaani kanisa limejaa watumishi wa Mungu, na ndilo kanisa Mungu analolitaka akija alikute. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna design ya kanisa ambalo Mungu anataka alikute. Anasema nendeni ulimwengu mkafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Mungu anataka akute wanafunzi. Sema mwanafunzi. Si mnajua wanafunzi wa Yesu waliokuwa wakiyafanya? Wale mitume walikuwa wakiyafanya. Mungu anataka akija akute kanisa limesimama hivi. Hivi unajua kwa nini uko hapa leo? Unajua? Uko hapa ili Mungu akutengeneze na wewe ukawe chachu ya kusababisha wengine wamjue huko unapokaa. Hawataki kupiga makofi. Mpigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo unaweza ukasema, mtumishi, natamani sana, ninapenda sana kuongea ongea, nafanyaje mtumishi wa Mungu niweze kuacha? Vijana wa kiume mpo? Mpo? Eh? Kevi upo? Eh? Kuna vijana wale wa kiume akipita binti, nasema yaani unakuta jicho litamsindikiza yule binti mpaka binti atakapofika. Si kweli au nakataa? Eh? Eh? Mbona mmekuwa pole sasa? Basi ngoja tuombe au niendelee? Beni niambie, niendelee mwanangu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati anatakiwa Roho Mtakatifu akutengeneze, akuponde ponde, akugaragaze, akufanye kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona wadada manake umeona ni kama ndugu zako washirika katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Yaani kijana wangu wa kiume unapomuona mabinti wao wazuri wana shepu nzuri, ukiwaona sasa Bwana Yesu asante, hawa ni washirika, ni wapendwa katika Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Binti kila ukimwona kijana handsome yuko vizuri, huyu ni mshirika mwenzetu katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja naye, tunakwenda mbinguni, tunakwenda kumuona Kristo. Haleluya. Mbona amefurahi sana ile eneo? Eh? Ukishaona uko barabarani anapita binti, jicho lako alikatizi mpaka binti anapoisha. My son, you need deliverance. You need deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tutaenda kuomba muda si mrefu. Namalizia. Sikiliza, ukiwa na ushirika na Roho Mtakatifu, mambo haya hayatakupa shida. Sawa? Hayatakupa shida. Ndio tunarudi katika lile lango la macho. Lile lango la macho linakudanganya. Cheki mtoto huyo. Haleluya. Alafu Roho Mungu anakuambia mwanangu, tulia, concentrate. Endelea na safari yako, acha kuangalia. Lakini wewe sasa unashupaza shingo. Roho Mungu, mwanangu, tulia. Huyo ni mshirika katika Kristo. Huyo ni mshirika katika Kristo, tulia. Wangapi tuko pamoja? Nyosha mkono kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Yote yanawezekana. Maandiko yanasema nimewaandikia vijana kwa kuwa mna nguvu. Wewe kijana uliokuwa hapa siku ya leo una nguvu. Na neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani mwako. Na Mungu amekuamini. Okay, ngoja nikupe siri. Wewe unajiona ni kijana. Mungu amekuamini kumshinda shetani. Shetani akikushinda umepoteza kuaminiwa na Mungu. Full stop. Limetoka madhabahuni. Au nirudie tena? Nirudie tena? Nirudie. Maandiko yanasema nimewaandikia vijana. Diana, nitafutie maandiko binti yangu. Nitafutie maandiko.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 10.
Mpigie makofi Diana. Binti yangu, hilo andiko lipo karibu kabisa. Ehe, linasemaje?
Neno la Mungu linasema, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
Ehe.
Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu.
Yes.
Ninyi mmemshinda yule mwovu.
Woo, pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Maandiko yanasema umeandikiwa kijana kwa sababu wewe kijana una nguvu, neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani mwako, na maandiko yanasema wewe kijana umemshinda yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Au mshindi mwovu ukizeeka. Au mshindi mwovu ukifika miaka 50, miaka 60, miaka 70. No, no, unamshinda mwovu katika ukijana Mungu aliyokupa. Vijana Mungu amewaamini kwa mnavyofikiria. Vijana mnaelewa? Unaelewa? Wewe ambaye ni kijana, Mungu anakuamini. Sawa? Sawa Eric, mwanangu. Mungu anawaamini. Okay, kwa nimalizie. Mpigie Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Okay, tutakwenda tu kuomba. Tuishie hapa kwa leo. Sema Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Nimesikia neno lako. Naomba unisaidie. Nataka kuwa na ushirika na wewe. Nataka niwe na ushirika na wewe Bwana. Ni haja ya moyo wangu. Ni tamanio la moyo wangu niwe na ushirika na wewe. Sema Bwana Yesu, natamani uzungumze na mimi, na mimi nizungumze na wewe. Nakutamani Bwana. Bwana Yesu, siku ya leo zile tabia ambazo zinanitenga na wewe naomba ukaziondoe.
Zimenichosha. Zimenichosha Bwana. Neno lako linasema umeniandikia kwa sababu nina nguvu, na neno lako Mungu linakaa kwa wingi ndani mwangu, nami nimemshinda mwovu. Roho Mtakatifu nisaidie, mwovu asinishinde, nimshinde mwovu. Najua Mungu unaniamini. Najua Mungu unaniamini. Sema Yesu, niamini tena. Naomba nafasi tena. Naomba nafasi nyingine. Katika lile eneo ambalo uliniamini na mimi sikufanya sawa, naomba unirehemu. Natamani uniamini tena. Niamini tena Bwana. Niamini tena Bwana. Niamini tena Bwana. Niamini tena Bwana. Sema Bwana Yesu, naomba unirehemu. Nataka niinuke tena. Natamani kuwa mtu yule anayeshirikiana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, natamani niweze kukusikia. Natamani nikujue. Pata muda kuongea na Mungu, kuzungumza naye. Haja ya moyo wangu, kilio cha